Kuzimu kitanda changu wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari. Huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku. Giza nalo halifichi kitu, bali usiku ung'aza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa. Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Haleluya. Nataka wote tuseme maneno ya mstari wa 14. Anasema nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa. Naomba turudie wote tusema nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Asubuhi ya leo nataka tujifunze kwamba Mungu aliyetuumba hana mipaka na ana uwezo wote. Mungu aliyetuumba hana mipaka, ana uwezo wote. Wapendwa, kwamba Mungu aliyetuumba hawekewi mipaka na kitu chochote. Ndio maana mtunga Zaburi anajaribu kueleza kwa jinsi alivyomuona Mungu kwamba hata akijaribu kujificha, hata angeshuka pande za mwisho za kuzimu, yeye yupo. Hata angekwenda mbinguni, yeye yupo. Hata angesababisha giza, kukawa na giza likafunika mwanga, Mungu yupo. Mungu ametuchunguza, anatufahamu. Kabla hatujawepo alikuwepo na ataendelea kuwepo. Hana mwanzo, hana mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ametuumba kwa namna ya ajabu sana, kwa namna ya kutisha sana. Leo nataka nikuambie kitu cha tofauti kitakachokutia moyo. Kama ukijua kwamba umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, utabaki kwenye maisha yako yote kufanana katika sura na mfano wa Mungu. Nimesema Mungu aliyetuumba hana mipaka. Unlimited God stays in limited creatures. Mungu asiye na mipaka anakaa ndani ya viumbe vyenye mipaka. Kwa akili zetu za kibinadamu tukifikiri ni ngumu sana kuielewa, tunaweza tukahangaika sana. Lakini yeye ambaye ni Alfa na Omega ameamua kuingia kwenye viumbe vyenye mipaka. Ukiniambia dakika 5 ijayo nini kitatokea sijui, kesho itakuwaje sijui, ila ninachojua Mungu asiye na mipaka anakaa ndani yangu. Haleluya. Mungu mwenye uweza wote anakaa ndani yangu. Na kwa kuwa Mungu mwenye uweza wote, Mungu asiye na mipaka anakaa ndani yangu, natakiwa kudhihirisha ule ukuu wake. Kila anayeniona ajue kwamba yeye asiye na mipaka anakaa ndani yangu, kwa sababu anaweza akakutumia kufanya jambo lolote. Anaweza akafanya jambo lolote muda wowote na saa yoyote. Hakuna kinachomzuilia Mungu. Hakuna jambo asiloliweza, kwa sababu ameamua kuishi kwetu sisi ambao ni viumbe ambao tuko limited. Sema we are limited. Tuna mipaka. Lakini Mungu aliyoko ndani yetu hana mipaka. Watakatifu, nataka tujue kwamba sisi tumeumbwa na Mungu. Geukie jirani yako mwambie wewe umeumbwa na Mungu. Mungu aliamua kwa mapenzi yake kutuumba. Kwanza aliumba mbingu na dunia, akaumba kila kitu kilichopo.
Baadaye mwishoni akasema na tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, ile Mwanzo 1:26 27. Unaweza ukasoma mpaka 28. Na tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Huyo mtu akafanyeje? Akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kitu kitambaacho. Kwa hiyo sisi ni Mungu alituumba kwa mapenzi yake na hajatufananisha na kiumbe kingine chochote. Ndio maana Mzaburi anasema tumeumbwa kwa namna ya ajabu ya kutisha. Lakini pamoja na uzuri wote na utawala wote Mungu aliyempa mwanadamu, mwanadamu akakosea. Kuna kitu kimoja nikitafakari, ninaona kati ya viumbe vilivyoumbwa duniani mwanadamu amependelewa kuliko kila kiumbe. Kwa sababu shetani alipotenda dhambi, Mungu alimtenga naye milele. Lakini sisi tulipotenda dhambi, hata tulipoondolewa kwenye bustani, unaona tu Adamu anatoka kwenye bustani ya Edeni, kwenye sura ya 4 anamzaa mtoto, anamaliza kumzaa yule mtoto, anaanza mauaji, anamuua ndugu yake. Mungu angesema hafai. Kwenye sura ya 6 Mungu anasema na gairi, najisikia vibaya, kwa nini nimemuumba mwanadamu? Lakini bado hakutuacha. Mungu aliendelea kufanya vitu vingi ili mwanadamu amrejelee, haikuwezekana. Mwanadamu aliyetoka kwenye bustani ya Eden alitafuta mbinu nyingi na bado anaendelea kutafuta mbinu nyingi hata sasa. Mbinu anazotumia mwanadamu leo zinaitwa dini. Sema dini. Dini ni mpango wa mwanadamu wa kumtafuta Mungu. Lakini wewe na mimi unao uokovu. Sema ninao uokovu. Sema ninao uokovu. Uokovu ni bidii ya Mungu kumtafuta mwanadamu. Huyu Mungu asiye na mipaka, huyu Mungu mwenye nguvu zote, huyu Mungu aliyetuumba kwa namna ya ajabu na ya kipekee, yeye anatutafuta sisi kwa njia ya kutuokoa na kuturudisha kwenye ile asili aliyotuumbia mwanzo, kwenye ule utawala aliyotuweka mwanzo. Kwa hiyo wewe sio mtu wa kawaida. Usijichezee wewe mwenyewe wala usiruhusu yoyote achezee maisha yako, kwa sababu wewe sio wa kawaida. Ukijua wewe sio wa kawaida, utamtafuta Mungu kwa nguvu zako, kwa uweza wako, na kuhakikisha wakati wote uko kwenye uwepo wake. Nataka niwape kitu kimoja. Njoo rafiki yangu, njoo na wewe karibu. Kuna kitu kimoja nilisema Alhamisi hivi tulipokuwa kwenye maombi, nikawaambia watu. Kwa mfano Pastor Filipo, umezaa mtoto, ikafika miezi 6 hakai, ikafika mwaka mmoja hakai, miaka 3 hakai, miaka 10 hakai. Huyu mtoto ni wa kawaida? Utaendelea kumshangilia Mungu kwamba mtoto ni wa kawaida? Sisi wamama tuko very sensitive. Ikifika miezi 4 5 unaanza kumkalisha mtoto, unaona kama anakaza shingo, anakaa vizuri. Ukiona mtoto akae vizuri unaanza kuingiwa na wasiwasi. Tena Afrika ndio tuna kichekesho kwa sababu mama anataka miezi 6 mtoto akakae na awe stable. Ikifika miezi 8 ameweka mtoto mgongoni, ameenda kwa daktari. Nataka tuone kitu. Mungu ametuumba, tulipotenda dhambi akatuokoa, akachagua kukaa kwenye maisha yetu na akachagua njia ya kutubariki. Kwamba njia ya kutubariki iko hapa. Sogea hapa rafiki. Sisi kupitia Yesu Kristo tumeokolewa, tumefanywa mali ya ufalme wa mbinguni, na sisi ni warithi wa ufalme wa mbinguni, na sisi ni mali ya ufalme wa mbinguni. Hivyo kama umekuja duniani, Mungu amekudesign mwanzo wako mpaka utakaporudi kwenye umilele. Na kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa kusikiliza maelekezo ili usipotee. Lakini angalia maisha yetu tunavyoishi. Baraka za huyu ziko huku, wewe unaenda kule mpaka kule mwisho. Baraka za dada huyo anayetembea ziko huku. Mnamwona anakokwenda? Anaenda wapi? Huko kuna baraka zake. Kuna siku atakutana na hizo baraka. Waendelea kwenda mpaka kule mwisho. Kifika pale mwisho simama. Tawaambia tunachokifanya hapo hapo. Huyu baraka ziko huko.
Nimesema sisi ni watu ambao tuna mipaka. Mungu hana mipaka. Aliyetutengeneza na kutuumba ni Mungu. Manyo ya maisha yetu tuendeje? Tuweje? Anayo nani? Nani mwenye manyo? Nani mwenye maelekezo? Basilisa anatakiwa aweje? Anatakiwa afanyeje? Anatakiwa atendeje? Ameletewa nini duniani na nini anachotakiwa kukitekeleza hapa duniani? Nani? Sasa Basilisa anachanja mbuga, Mungu amemwacha nyuma. Kuna siku atakutana na Mungu kweli? Nilikuwa naongea na mtu mmoja akasema mimi Mungu hanipendi kabisa. Yaani mimi Mungu ameniacha. Sijui mimi na laana gani? Sijui mimi na mkosi gani? Naomba nikuulize swali. Anayeleta shida pale ni Mungu au mimi ambaye sifuati utaratibu na maelekezo? Kila mtu anaponunua simu anatafuta ile manyo namna ya kutumia simu. Ukinunua jiko jipya, ukinunua TV mpya, kila mtu anakimbilia kwenye manyo. Manyo ni karatasi au kitabu kinachokupa maelekezo. Ukiwasha hapa kitatokea nini, ukifanya hivi, nini ufanye, nini usifanye. Na manyo aliyotupa Mungu ni nini wapendwa? Tumepewa manyo gani? Nataka niwasikie manyo tuliyopewa ni nini? Naomba unisikilize kwa makini. Kila tunapotoka nje ya Biblia tunapotea, tunajiharibu sisi wenyewe. Na ndio maana kwa kuwa Mungu ametuumba ili tuyafanye mapenzi yake, na tuliposhindwa akarudi kututengeneza kupitia Yesu na akatupa manyo ambayo ni Biblia. Tunaposhindwa tunakuwa kama yule mtoto ambaye mwaka mmoja hatembei, miaka miwili hatembei. Na wakati mwingine unasema mimi nimemuomba sana Mungu. Wangapi wanasema mimi nimemuomba sana Mungu, Mungu anijibu? Kuna mtu ambaye umewahi kusema ili jambo nimeomba sana Mungu, Mungu hajanijibu. Sasa nikuulize, Mungu yuko huku, wewe uko kule, na macho yamekaza kwenda kule. Dada geuka, angalia kule. Wote geukeni mumwangalie yule dada. Kule anakoelekea atakutana na Mungu kweli? Ametazama kule. Mungu yuko huku, yeye ametazama kule. Anayemuomba hamjui, hamuelewi, hajui cha kufanya. Anatumia akili zake. Unajua ukikaa kwenye mitandao, ukiwasikiliza watu wanahubiri, ukisikiliza watu wanatolea watu unabii, wakati mwingine unasema hawa watu huwa tunasoma Biblia kweli? Kuna mtu ameshika Biblia, unaweza kunisomea kwa Yebrania? Kabla ya Yebrania unasimameni hapo hapo, kanihubiri na nyinyi kwa muda mfupi. Nisomee kwanza Yeremia 17, Yeremia 32:17, alafu utasoma na Yeremia 32 mstari wa 27. 17 na 27. Mtu mwenye Biblia soma kwa sauti. Yeremia 32 mstari wa 17 na 27. Soma 17 ruka. Nataka tuone kitu hapa. Yes.
Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uwezo wako mkuu, kwa mkono wako ulionyooshwa.
Yes. Nenda 27.
Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Haleluya. Anasema, Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu, kwa mkono wako ulionyooshwa, hapana neno gumu usiloliweza. Hakuna jambo lililo gumu ambalo Mungu afanye nini? Haliwezi. Na yeye ambaye kila jambo analiweza anakaa ndani yako. Sema anakaa ndani yangu. Sema anakaa ndani yangu. Sema anakaa ndani yangu. Yeye ni Mungu mwenye uweza wote, ni Mungu mwenye mamlaka yote, ni Mungu mwenye maarifa yote. Kila kitu kwake kinawezekana. Shida tulionayo ni kuendelea kuwa watoto. Sema kuendelea kuwa watoto. Tunakuwaje watoto? Kwa sababu mwanadamu ni roho, anayo nafsi, anaishi kwenye mwili. Ukisema Pastor Filipo ni mtoto utakuwa unamkosea. Mkubwa kabisa, ana ndevu kabisa, ana mvi kabisa.
Utasemaje ni mtoto? Unaweza ukawa una ndevu za mwilini, rohoni wewe ni baby. Sema rohoni wewe ni baby. Kwa hiyo leo nataka tujifunze kutoka kwenye ubebi. Mungu atusaidie. Sema Mungu atusaidie. Kila mtu Mungu amemleta duniani kwa makusudi, na una mambo makubwa unayotakiwa kuyafanya hapa duniani, na yako kwenye uweza wako, na una uwezo wa kuifanya. Tatizo, umekuwa mtoto, umeshindwa kusoma. Nilikuwa na mtoto, huyu mtoto mdogo hapa, nilikuwa naye wakati tunaimba, anawaangalia, anawachungulia, ana enjoy mnavyocheza. Yeye ni mtoto, akifanya chochote, hata akiangusha kule, yeye ni mtoto, hatutamchapa. Lakini wewe ukienda pale ukabinua kile kinanda, tutakuchapa humu ndani. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini wewe ni mtu mzima, unajielewa, unless hauko vizuri. Sasa tunaposema Mungu ambaye hana mipaka yuko ndani yetu, anategemea Mungu ameweka nini kwenye maisha yetu? Ameweka ubunifu, creativity. Tunaweza tukabuni mambo. Roho wake anakaa ndani yetu, tunaweza tukaumba pamoja na yeye. Yeye ana macho, ametupa macho haya, majicho na macho ya rohoni. Kwa anategemea utendaji wetu na kila kitu tunachokifanya kiwe tofauti. Lakini wapendwa, vyote haviwezekani bila kufuata instruction ya neno lake. Kwa leo nataka nikutie moyo, tengeneza tabia. Kama tunavyoweza kunywa chai asubuhi, tukala chakula cha mchana, tukala na chakula cha usiku, tengeneza nafasi. Sema tengeneza nafasi. Sema tengeneza nafasi ya kulisoma neno la Mungu kokote uliko. Uko kwenye daladala, simu yako ina neno la Mungu, soma. Uko kazini, ukipata ample time hata dakika 5, read the Bible. Kokote uliko, tumia muda, soma. Na Biblia ni kitabu kidogo mno. Hello? Kitabu kile kina vitabu 66. Irene, vitabu ulivyosoma tangu darasa la chekechea mpaka chuoni ni vikubwa kuliko hiyo Biblia. Ni vingi. Kwa hiyo kwa mwaka ukiamua kila baada ya miezi mitatu umalize hiyo Biblia, hata kama uko busy kiasi gani, inawezekana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Hiyo inakusaidia kutoka kwenye utoto na kuendelea kujua. Nataka nikuambie, sisi Mungu ambaye hana mipaka anakaa ndani yetu. Tunaweza tusiweze kumfahamu na kumuelewa kwa upana ule, lakini kuna sehemu, kuna kipimo tunatakiwa kumuelewa. Hicho kipimo kinatusaidia kutembea pamoja na yeye, kinatusaidia kuto kumgeuzia Mungu mgongo na kugeuka. Geuka, angalia huku, geuka, njoo huku. Kwa hiyo kama unasoma Biblia mara kwa mara, unatoka aliko dada, unakuja. Kila unaposogea kuna vitu unaanza kuvifahamu kuhusu Mungu. Unaanza kujua Mungu anavyotenda. Unaanza kumuelewa Mungu. Hata ile hali ya leo umejikwaa, umeanguka, leo umefanya hivi, inapungua kwa sababu uko katika ile manyo na maelekezo ya kiungu. Asubuhi ya leo nataka uamue toka ndani ya moyo wako na kumuomba Mungu Roho Mtakatifu. Kumwambia Roho Mtakatifu, mimi ni mwanadamu mwenye mipaka, lakini wewe unayeishi ndani yangu huna mipaka. Naomba unisaidie nitanue ufahamu wa kukuelewa wewe, ili yale niliyoletewa hapa duniani niweze kuyatekeleza, niweze kuyafanya, na jina lako litukuzwe. Hakuna mtu yuko hapa duniani ambaye amekuja kwa bahati mbaya na hutakuwa na cha kujibu. Wote tutakuwa na kitu cha kujibu. Haleluya, naomba mkeketi. Asanteni. Wote tutakuwa na kitu cha kujibu. Mwambie jirani yako, mimi na wewe tuna cha kujibu. Nisomee Pastor Ayubu 42 mstari wa 2. Yes.
Ayubu 42 mstari wa 2. Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Rudia tena.
Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Mungu anaweza kufanya mambo yote na makusudi yake. Hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna mzimu, hakuna chochote kinachoweza kuzuia, ili mradi uyaelewe maelekezo yake. Kuna wengine tutarudi kwa Baba hatujafanya tulicholetewa duniani. It is so sad. Lakini kila unapokaa kwenye uwepo wake ndipo utakaposema kama Ayubu, najua unaweza kufanya mambo yote na hakuna linalozuilika kwake. Nini unachotaka kufanya? Rudi kwa Mungu. Nini unataka kitokee kwako? Rudi kwa Mungu. Usiseme nimeomba sana. Biblia imesema ombeni bila kukoma. Luka 18:1. Si ndio Biblia imetuambia tuombe bila? Usifike mahali ukasema hili nimeomba sana. Naomba niwaulize tu swali la ajabu. Hivi Ibrahim ameahidiwa atapewa mtoto. Amemaliza kuahidiwa atapewa mtoto, akafikiri labda mwaka kesho. Ikakatika miaka mingapi? Miaka mingapi wapendwa iliisha Ibrahim hana mtoto? Hakuna anayejua. Miaka 25. Akiwa na miaka 75 Mungu alimtokea. Akamwambia nitakubariki. Akamwambia angalia nyota za angani, angalia mchanga wa pwani, kama ulivyo ndivyo atakavyombariki. Akaishi miaka 25. Katikati ya hii miaka 25 kuna makorokoro mengi yalitokea. Sema makorokoro mengi. Unajua makorokoro yaliyotokea? Haujui? Aha. Anajua kwamba Mungu amemwambia uzao wake ndio utakaomiliki. Lakini nini kinatokea? Amemalizana na Mungu kumwambia ule Ebenezeri hata akurithi. Anaenda mke wake anamwambia, naona mimi nimefungwa nini? Tumbo. Labda huyu Hajiri mjakazi wetu anaweza akaniletea uzao nikapata mrithi. Wanadamu tunasema, wanadamu tunajua kusahau. Ni wepesi. Akamzalia mtoto, akamzaa Ishmael. Je, huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu? Ulikuwa mpango wa Mungu? Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, dada mmoja, amemwomba Mungu. Mungu akamwambia wakati wako wa kuolewa bado, mume wako yupo. Mwaka wa kwanza, wa pili, akasema Mungu amenisahau. Akaja mtu wa imani nyingine akamwambia nakupenda, yani nikikuona nachanganyikiwa, gari gani unataka? Akanunuliwa, akafanyiwa kila kitu. Akasema si hapa nimefika. Aliponishirikisha nikamwambia rafiki yangu, wapi giza na nuru pamoja? We hujui Mungu ataniokolea. Niambia okay. Fine. Liz, Mungu atakuokolea. Jaribu. Tumejaribu kumshauri, kumshawishi. Alikuwa dada mzuri anayempenda Mungu, anayefanya mambo mengi kwa Mungu, ila anahesabu miaka ya kuchelewa. Naomba niwaulize, Sara alizaa akiwa na miaka mingapi? Miaka? Mimi ni daktari, miaka 90. Kwanza huyu mtu si amekunjika jamani? Eti Naomi hata kuinamisha kiuno hawezi. Mama Baraka, hivi inawezekana leo ubebe ujauzito? Wewe bado hujapinda kama Sara. Miaka 90 unabeba ujauzito. Tunaposema kwamba Mungu hana mipaka, jaribu kutafakari maandiko na mambo yaliyo. Hizo sio hadithi za Abunuwasi. Hicho ni kitu ambacho Mungu alikifanya. Miaka 90 anabeba. Sasa unaposema umechelewa, wewe umechelewa, Mungu amekwambia kuwahi ni lini? Nani anajua kuwahi ni lini na kuchelewa ni lini? Iliyoandikwa kwenye Biblia kuwahi. Achana na madaktari. Kija kwangu nitakupa umri. Nitakwambia umechelewa. Mimi kama daktari nitakwambia umechelewa au umewahi kwa sababu ya elimu ya kidunia niliyoweka kwenye akili yangu. Lakini Pastor Filipo, kuwahi na kuchelewa ni lini? Kwa hiyo unaona kwamba kuna shida. Kila jambo ni kwa wakati wa nani?
Juzi nilikuwa naongea na Bishop Ndonde, akasema tulipokuwa jangwani, ikifika Jumamosi jioni, Ijumaa watu wanaenda kutoa matope. Wengi mlikuwa wachache wanaweza kujua hiyo, akina Mzee Moleli, akina nani, akina Filipo, wengi hamjaona ule utamu uliokuwa jangwani. Alafu hata tulikuwa hatuzimii moyo. Wakina Mchobe wanajua ikifika. Alafu unajua kitu kilichokuwa kinafanyika, mkimaliza kutoa ile Jumamosi, mmedeki, mmeweka kila, mkoondoka, mkitua tu nyumbani linashuka. Usiku wote inanyesha. Kama vile Mungu hatupendi. Kuna wakati ngasema jamani Mungu, kwani nini tulichokukosea ambacho hatuwezi kusamehewa? Siku hiyo tumesafisha na tuna wageni, tumepanga kila kitu, tumepamba kule ndani, tumemaliza, kila kitu tumemaliza. Haya, Sela anasema maji sasa hivi yamefika kwenye tundu la mwisho, yanaenda kwenye ile nani ya kwanza. Saa 11 anasema yako kwenye ngazi ya ghorofa ya kwanza. Jamani, tuje Makoko, tuje tusali. Watu wanasema wengine wanasema jamani, mimi nadhani, yani kila mtu anasema la kwake, kama kumkasirikia Mungu. Wewe akili yako ni ndogo hivi. Umeona hapa eh? Akili ya Basilisa iko hivi. Hapo akili ya Mungu haina mipaka. Tumetoka kusoma hata ukienda wapi yupo, hata ukienda shimoni yupo. Mimi akili yangu naye lalamika Filipo iko hivi. Aka ndio akili yangu. Hapo nikilalamika Mungu ananicheka. Alafu namwambia Bishop, tunafanyaje? Anasema tumshukuru Mungu. Sisi tumshukuru tu Mungu. Huyu Mungu bado anatupenda. Na huyu bado anatuwazia mawazo mema. Kwa ubinadamu na uchanga na akili finyo na kutokumwelewa Mungu, unaona kama kuna dhambi mmetenda. Na wengine wakamwandikia na message, Askofu Ndonde umemwacha Mungu. Wanamwambia kabisa. Yaani sio ile ya kusema kama kumsengenya, walimaliza kusengenya. Walipomaliza kusengenya wakamfuata akamwambia, rafiki, wewe umemwacha Mungu. Mwingine akiniambia anasema hatujaitwa. Yaani mwanadamu ana maswali mengi. Kwa hiyo kuna hiyo siku sasa anaongea, anamshukuru Mungu, analia. Mume wangu ni mwepesi sana kulia. Shopdone, machozi yako hapa. Akianza kumshukuru Mungu, machozi yanamuogesha. Akasema hakuna anayefanana na Mungu. Unajua huyu Mungu alikotutoa miaka karibu 14 tuko kwenye matope tunaingia na kutoka. Huyu Mungu sio wa kawaida. Alafu kianza kufikiri ndio nikaanza kuwaza hivi hiyo neema ilitoka wapi? Hebu wapigieni kwanza viongozi wa kanisa hili makofi. Piga makofi tu. Piga kwa nguvu. Niwashukuru sana. Kwa sababu mzee Mole ungemwambia mzee Ndonde ondoka huko katafute kiwanja, angeondoka. Lakini angeondoka prematurely. Angeondoka. Kuna wakati mwingine tunafanya vitu kabla ya wakati. Yule dada ambaye amenunuliwa kila kitu alikaa kwa mume mwaka huu tulishamzika, alishatolewa kafara, tulishasahau habari zake. Sio, mnanielewa? Nyasi zishaota. Kuna vitu ambavyo huyu Mungu aliye mkuu hatutakiwi kucheza naye. Uwe na uhakika hicho unachokifanya ndicho Mungu anachotaka ufanye. Usiwe na haraka, hujachelewa. Hujafanyaje? Haujachelewa. Kwa sababu yeye aliyekuumba ana makusudi na wewe, ana mambo makubwa juu yako. Yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye aliyemwambia Ibrahimu kwa wakati na majira. Ibrahimu alishindwa kama mwanadamu, kama mimi na wewe tunavyoshindwa. Akamzaa Ishmaeli, na Sara alipomzaa, nisomee ile mstari wa 10 na sura Mwanzo 18:14. Mwanzo 18:14. Wakati ulipofika Sara ana mtoto, akaanza kumchukia tena. Yeye ndiye aliyemshawishi mume wake, unizalie mtoto. Amepewa wa kwake, yeye ni wa kwanza kusema huyu mtoto hata kaa na mtoto. Kwani ni wa nani? Sinabidi ubebe msalaba wako. Msalaba alibidi abebe Sara aliyetaka mtoto. Mume akamsikiliza, akamletea mtoto. Baadaye amekuwa sio wa kwake tena. Mtoe. Ila Mungu ni mwenye huruma. Sema Mungu mwenye huruma. Mungu mwenye rehema. Mungu ambaye anatujali hata kama tunakosea. Nisomee 18:14.
Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
Anzia mstari wa 13.
Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? 14. Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume.
Sema hakuna jambo la kumshinda Mungu. Sema hakuna jambo la kumshinda Mungu. Kuna mambo mengi unatafakari ni magumu. Ni magumu kwako, sio kwa Mungu. Sema hayo mambo ni magumu kwangu, kwa Mungu ni marahisi. Yale unayoona ni giza, kwa Mungu ni marahisi mno. Yale unayoona hayawezekani, kwa Mungu yanawezekana. Ile mipaka uliyojiwekea kwamba hii haiwezekani, sikwenda shule, mimi ni maskini, hii haiwezekani, kwa Mungu akiamua within a second hivyo vitu vinawezekana. Yale unayoona kwamba yamekuwa kama mlango na geti, watu wamekuzomea, wamesema haiwezekani, wewe umechanganyikiwa, unachokitafuta, waambie subirini, yeye aliyoko ndani yangu hana mipaka. Wakati na majira yakija, kama yalivyompata Sara, Sara akiwa anasema kweli mimi katika ukongwe huu nitakuja nimkumbatie mwana. Katika huo ukongwe ndipo Mungu anataka kujitukuza kwa ajili yako. Vitu ambavyo unavitaka kwenye maisha yako sio kwa ajili ya utukufu wako, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tatizo letu sisi tunataka mambo yatokee kwa ajili ya utukufu wetu. Hicho ndicho kinachomtesa mwanadamu. Ili niringe, ili nitambe. Nikwambie kinachotuchelewesha wapendwa wangu. Kinachotuchelewesha nia iliyoko ndani. Kuna wakati mwingine tunaomba kitu, ni kweli tunapaswa kukipata, lakini ukikipata nia yako ni nini? Kwa nini unataka hicho unachokitaka? Kwa nini unataka ile simu? Sasa hivi iPhone imefika Pro, imefika ngapi? 17. Utasikia mimi nataka iPhone si ngapi? 17. Na mtu anaweka kabisa mkono, akiulizwa swali lolote anataka macho mangapi? Macho machache. Wanachuo nisaidieni, macho machache. Unaitaka kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya utukufu wa Mungu au kwa ajili ya utukufu wako? Chochote unachokitaka kwa ajili ya utukufu wako hakina nguvu, hakina maana, na hata ukikipata hakitadumu. Halo? Mungu mwenye uweza wote anatamani upate kila kitu. Yeye ni baba wa rehema, yeye ni baba wa upendo, yeye anakuwazia mema, yeye anataka ufanikiwe, yeye anataka lile kusudi alilokuletea duniani litokeze kwenye maisha yako. Lakini swala likitokea, utukufu anapewa nani? Haleluya. Mungu mwenye uweza wote anataka kugeuza maisha yako. Wengine tunaishi hatujui kwa nini tunaishi, na tunafanya hatujui kwa nini tunafanya, na wengine tunafanya kwa kuigiza. Sema kwa kuigiza. Hata siku moja usiigize maisha. Halo. Mungu Bwana, maisha ya mtu anajua Mungu. Kuna jamaa mmoja anasema maisha ya mtu anajua nani? Kuna wimbo mnaujua huo? Maisha ya mtu anajua nani? Mungu ndiye anayejua maisha yako. Kwa hiyo wewe ukitaka kushindana na kujifananisha. Mimi nimewahi kusoma chuo.
Wakati tunasoma tulikuwa sana watu wa analog, sio dijitali kama nyie. Ila nyie nadhani mmetuzidi. Kwa sababu unajua kabisa mazingira uliotoka yakoje. Unajua wazazi wako wana struggle kiasi gani kukufikisha unapostahili kufika, na utafika na utapata hicho unachostahili kupata. Lakini unataka kujilinganisha. Wewe unataka kujilinganisha na huyu, huyu anataka kujilinganisha na huyu, huyu anataka kujilinganisha. Mwishoni tunamwacha Mungu. Asubuhi ya leo nimekuja kutia moyo, wewe sio mtu wa kawaida. Nasema wewe sio mtu wa kawaida. Kile Mungu alichokusudia kwako kitakuja. Subiri majira yake na wakati wake. Ukifika utamuona Mungu akifanya kwako. Haleluya. Nasema wakati ukifika Mungu atafanya kwako. Hakuna kitakachokuzuia, hakuna kitakachokuondolea. Nisomee Luka 1:37. Mungu anatamani mtu ambaye anasubiri wakati wa Mungu. Mwambie jirani yako, subiri wakati wa Mungu. Mwambie jirani yako kwa sauti, subiri wakati wa Mungu. Wakati wake ukifika hakuna ambalo litakuwa ni gumu. Kuna mikakati tunaitumia kibinadamu, lakini Mungu anataka tutumie mikakati yake. Luka 1:37.
Luka 1:37, Biblia inasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Rudia tena.
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Kwa kuwa hakuna neno. Manake kama umeyaomba mengi, yale yote uliyoyaomba yanawezekana kwa Mungu. Subiri majira na wakati wake. Endelea kusoma Waefeso 3:20. Mungu anasubiri wakati ili lile neno uliloliomba, lile neno unalolitamani, kile unachokitamani ukione kikitokea kwenye maisha yako. Waefeso 3:20.
Waefeso 3:20 inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Hiyo nguvu inatenda kazi wapi?
Ndani yetu.
Hiyo inatenda kazi wapi? Rudia tena watu wakusikie.
Efeso 3 mstari wa 20, Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Yeye anaweza kufanya zaidi ya tuwazavyo na tuombavyo, kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Sijui kama mmenielewa hapo. Sema shida iko hapo. Sema shida iko hapo. Njoo pati. Njoo pastor. Hawa watu wawili ukiwapeleka kwenye ulingo wa ufahamu, nani ataonekana na ufahamu mkubwa wa Mungu? Nataka mnijibu. Huyu ni mwenyekiti wa vijana, huyu ni mchungaji wetu, mwalimu wetu wa neno. Umewaingiza kwenye ulingo, nani ataonekana anajua zaidi? Anajua zaidi, si ndivyo? Nani mwenye hatima kubwa? Tumesema mwenye ufahamu ataonekana ni pastor. Na akija Bishop Ndonde mtasema kwamba mwenye ufahamu mkubwa ni Bishop Ndonde. Na mnaweza mkasema, lakini tukisimama hapa tukajipanga tunaonekana kwenye ufahamu. Samahani, mimi nafundishaga kwa maswali. Nani mwenye hatima kubwa? Umejuaje? Ana muda. Piga makofi. Kuna kitu kiko very sensitive. Kama mimi nimetimbanga sana kufika hapa nilipo, usiku unaingia. Sawa eh? Huyu akipata ule ufahamu akaanza kuutumia leo, ni kijana mdogo hajaoa, akaanza kusaka manyo ya Mungu kwa bidii na kuhakikisha kwamba analielewa kusudi lake leo, manake atatimiliza yale aliyoletewa. Mimi naweza nikaacha mengine kwa sababu muda umelala mbele. Halo. Kwa hiyo ina maana isikujalishe mimi nina vitu vingapi ninavyovijua.
Ikujalishe unaelewaje kile ulichoitiwa kukifanya hapa. Na usicheze leo, kwa sababu ukiingiza bidii ya leo ukaanza kukimbia, miaka 5 10 ijayo utakuwa kitu kingine kabisa. Kila mtu atakuwa anasema, yule kaka alikuwa anakuja tu kanisani, ni mpole. Mambo makubwa ya ajabu, kwa sababu sisi tumeumbwa kwa namna ya ajabu na kwa namna ya kushangaza, na lazima tufanye mambo ya ajabu na mambo ya kushangaza. Haleluya! Wewe ulioumbwa kwa ajabu na mambo ya kushangaza, na kutia moyo, nenda kajipange na Mungu leo. Kajipange na nani? Mwambie Mungu, nisaidie nielewe lile nililotewa hapa, kwa sababu Mungu unafanya zaidi anavyowaza, zaidi anavyoomba, kwa kadri ya uweza. Sasa hivi huyu jamaa kuna uweza wa neno ambao huyu jamaa hana, lakini huyu jamaa akijipanga, akatroti vizuri, akahakikisha kwamba vitu vinaingia, akavipanga, baadaye tutakuja, Pastor Philip, huyo sipati. Huyo ana hiyo jeti inayoshuka hapo ni ya Patrick. Amejipanga. Kuna watu ambao hatuamini kwamba Mungu anabariki. Tunaamini mtu yoyote akifanikiwa ni Freemason. Nilikuwa naongea na mama mmoja siku moja, akasema huyu mtoto juzi alikuwa na wazazi wake wana maisha magumu sana. Sasa hivi ameshajengea wazazi wake nyumba mbili na amejenga nyumba yake. Huyu ameingia kwenye Freemason. Yule kaka anampenda Mungu. Kienda kwenye biashara zake ndio utajua hakuna biashara inaanza bila maombi. Ila walioko mtaani wanasema anatumia giza. Wewe kwa nini usiamini kwamba Mungu ana nguvu kuliko giza? Kati ya Mungu na giza, nani ana nguvu? Nani ana nguvu? Kwa nini tusimtukuze Mungu akifanikisha watu tunaona kama Mungu wetu ni mdogo? Nimekuja kukuambia leo, asanteni. Kiasi unachowekeza za kumjua Mungu ndio kiasi unachofanikiwa. Halo? Uwekezaji unaowekeza kwa ajili ya kumfahamu Mungu ndio uwekezaji unaokupeleka kwenye mambo mazuri hapa na kule tunakokwenda. Mtu mmoja akasema maskini ndio atakayeingia mbinguni. Mimi nikamwambia wengi wanaweza wasiingie. Unajua kwa nini? Unajua Lizi kwa nini maskini wanaweza wasiingie? Wananungunika. Wewe badala ya kuwaza ufanikiweje, unanungunika, siajiriwi, sina kazi, babangu angekuwa tajiri. Yaani wewe una kazi ya kunungunika tu. Wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Anayetakiwa kukusaidia ni Mungu, sio watu. Ndio maana Biblia imesema kwenye Yeremia 17 mstari wa 5, amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu. Wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, unatakiwa kumtegemea yeye aliyekuumba. Kwa hiyo huna sababu ya kuumiza kichwa, una sababu ya kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Una sababu ya kutafuta uso wa Mungu. Una sababu ya kuona Mungu anataka nini kwenye maisha yako. Unatakiwa kupata ufunuo, mwangaza na uelewa wa nini ulicholetewa duniani. Ukikitambua hicho, hautaanguka chini. Siku zote utakwenda mbele. Wewe ni mtu wa thamani kubwa, ulioumba kwa thamani kuu, mwenye thamani ya kuweza. Mungu ambaye hana mipaka na mwenye uwezo anakaa ndani yako. Wewe sio mtu wa kawaida. Kile unachokifanya leo hakiwezekani. Nimekuja kukuambia kinawezekana ukimjua yeye aliyekuumba. Yale yaliyokushinda kwa muda mrefu yakaonekana ni magumu kwako, hakuna jambo lililo gumu kwake. Tumesoma hakuna jambo asiloliweza. Haleluya. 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 Nisomee Isaya 40:28. Yes.
Isaya 40:28 Biblia inasema, je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Huyu Mungu hazimii wala achoki. Nimekuja nikutie moyo ndugu yangu kwamba usizimie wala usichoke. Halo, usipozimia moyo, kile unachokitamani Mungu atakifanya. Halo? Usipokata tamaa, kile unachokitaka utakiona. Usipokatishwa tamaa, kuna kukata tamaa na kukatishwa tamaa. Simama imara, mtegemee Mungu. Angalia uweza wa Mungu ulioko juu yako. Angalia yeye aliyekuchagua wewe anaishi ndani yako. Usizimie moyo, usikate tamaa, kwa sababu majira na saa ikifika ni kwa kubadilisha tu mambo yanageuka. Wewe ni mtu wa thamani unayehitaji kuona thamani Mungu aliyoko ndani yako na kuanza kuyachanganua mambo kitofauti. Mungu ana hekima iliyo juu. Mungu ana maarifa yaliyo juu sana. Hekima ya Mungu haipimiki. Maarifa ya Mungu hayapimiki. Ya kwetu yanapimika. Yana kipimo cha kupimia kwamba Basilisa ana akili au hana akili, ila hatuwezi kuchunguza akili za Mungu wala uwezo wa Mungu. Kwa kuwa hazichunguziki, achana na kutegemea akili zako. Zama kwenye zile akili ambazo hazina mipaka, akili za Mungu, yale maarifa ambayo hayana mipaka, maarifa ya Mungu, ile hekima ambayo haina mipaka, hekima ya Mungu, alafu vitu vitaanza kugeuka. Haleluya, haleluya. Vitu vitageuka na utaanza kuona mambo tofauti. Ni mpaka uweze kuona mambo tofauti ndipo utakavyoona vile vilivyoko ndani yako. Usikubali kitu chochote kipotee. Usikubali kitu chochote kizimwe kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu analo kusudi na hilo kusudi lazima litimie. Warumi 11:33. Tunakwenda kumaliza. Warumi, yes.
Warumi 11 mstari wa 33. Jinsi zilivyo kuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu! Hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani.
Rudia tena.
Jinsi zilivyo kuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu! Hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani.